Hey.
The weirdest place you've ever had sex?
For me, it was in the Uber.
Uber.
Yeah.
We, kanitamba.
Oh, you're a bisexual. So you can you just look at me? So you can me. Also umewahi katia manzi na akakataa kuingia box?
The questions of the day, number one, where is the weirdest place you've had sex?
Hey.
The weirdest place you've ever had sex?
For me, it was in the Uber.
Uber.
Yeah.
We, kanitamba. No, but hebu tell us the story. Kwani how was it? Where are you guys going? And then
Actually, it was after tulikuwa tumetoka Wines and Tales. Then I was heading back to kwetu where I reside. Then on the way, yeah, things happened.
Kwa Uber.
Yeah, kwa Uber.
Na mtu Uber hakuwaona mkifanya shit?
Alikuwa kijana kijana, like he was cool.
He was cool.
Yeah, he was a boy boy, not someone.
Hakuwa anaangalia kwa that kioo ya mbele.
Imagine, hakuwa na mind, he wasn't minding it.
Oh, and you?
Oh my goodness.
Just say it.
Hebu tuambie.
Nimefikiwa.
Kwa bafu.
Kwa bafu. Sex in the shower. Yes. It was. Oh wait, it's only deep questions. Okay, have you ever made out with a guy?
Yeah.
While you were drunk or something?
Mm-mm.
Have you ever made?
Yeah.
What's your view on gayism? Have you ever been attracted to a guy?
Nah. I'm not.
You're straight.
Yeah, I'm straight.
Okay.
Yeah.
So, the challenge of the day is, are you dating?
No, we ain't dating.
Not you. Are you dating?
Yeah. Oh, yeah, I'm dating.
And you?
I'm also dating.
You're dating. So, you want to call your people. So, tuone kama watasema jina zenyu. Tuone if they are loyal. If they're loyal. Ama mko
I'm okay.
you okay?
Yes.
Imeenda.
Imeenda.
But then imeenda.
Imeenda.
But I'm sure of mine.
Okay. Okay.
You're sure yours. Mimi yangu karibu nitetemeke.
Wacha nipanguze machozi mapema.
We will console you.
Eh, yamekwisha.
Okay. Who will we let's start with you. Ama tuanze na wewe?
Hapana.
No.
07 05 8 8 88 1 157 1 1 1 157 then 1.
Uh-huh. Uh-huh. You're 10.
Yeah, that's one.
Where is she right now?
Basically at home, I think so. Yeah.
Oh, hello. Hello.
Hello.
Hi.
Hi.
Also, it's Nila here.
Uh-huh.
And I'm with your boyfriend.
Oh, okay.
Yeah, so we want you to like say your boyfriend's name because we have a gift, a giveaway here of like 5K. So for him to like get it, like you say his name.
Oh,
Yeah.
me,
Huh?
me.
Nick. Oh, unapendwa, unapendwa. That was so straightforward.
Yeah.
Ombe, ombe babe unampenda.
Hello. Hi, how you doing, babe?
Aja kuangusha.
Bana, uzuri hujaniangusha, hujaniangusha mbele ya kamera. Ingekuwa mbaya, ingekuwa mbaya. Haya, thanks.
Aya. He, heri huyo yake amesema straightforward. Yangu amesema I'm not saying. Tuko wengi. Yours?
Okay. Hadi mikono inatetemeka, ngoja kwanza.
Yo.
Yo!
Ujiamini?
Okay. Hey.
How do you feel about that?
Actually, it's just nice because I knew it. Yeah.
Don't say you knew it. You know things happen.
Really? No, things doesn't happen. She's loyal.
Okay.
What's the name?
Clive.
Clive. Umeshtuka. Umeshtuka.
Sana.
Oh, hey.
Hi.
I'm Nila, and I'm with your girlfriend here.
Yeah. Yeah.
I'm with your girlfriend here,
Uh-huh.
and like she's not feeling well and stuff. So,
Ati who?
like she's not feeling well and stuff, and ametuambia like we call the boyfriend.
Uh-huh.
So, see, you're the boyfriend. Hello.
Where is she right now?
Wait, wait, are you the boyfriend?
Sasa sijui ni nani unaongelea.
I'm Nila. My name is Nila, and I'm with your girlfriend here.
Uh-huh.
So, like you say her name. Like she's not feeling well. Sasa ametuambia tupigie boyfriend yake. Sasa tunataka ndio sasa nakupigia nijue kama ni wewe.
Sasa significant sana jina na yeye kusoma.
Okay, so if it's you, what's her name? What's her name?
Ati unajua sikusikii vizuri, niko kwa kelele.
Siko kwa kelele, hakuna story na unisikie vizuri. Eh?
You said you're Nila.
I'm Nila. My name is Nila and I'm with your girlfriend.
Where you guys right now?
Where are we at?
Yeah, I come right now.
We are in town.
Wapi nikuje?
No, before ukuje kwanza niambie jina ndio.
Sasa nikuje huko.
First tell me what's your name. What's the name of your girlfriend, I mean?
How you doing?
Aujui ama unasema?
Yeah, sijui.
You don't know the name of your girlfriend? Eh? Ati?
Yeah.
You don't know the name of your girlfriend?
Yeah.
Ai. How comes you don't know the name of your girlfriend? Amesema tukupigie?
Wrong number.
Ni wrong number.
Amesema anaitwa nani?
My name is Nila and I'm with your girlfriend here.
No, not you. Me.
Na amesema we call you. What's the name of your girlfriend?
Yeah. My name is aseme jina yangu ni
You're Clive, right?
No.
You're not Clive.
No.
Yo.
You're not Clive.
Uh-uh.
So you're not Clive.
No.
You're not Clive. Hey!
So let me call you nikisema wana drive.
Okay, basi sema jina ya girlfriend yako. Anasema ati wrong number.
Ndo na reside.
Shule ama unazurura?
Kuzurura, kuzurura.
Kuzurura. So unajua Valentine is on your way. Umepanga anything?
Wah, tough, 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 tough.
Why tough? Why tough?
Ukiwa na mashoris wengi, man. Sijui which is which.
Ati nini? Ati umesema?
Line ni refu, line ni refu.
Wewe uko na line refu.
Eh.
What are you saying? Uko na line refu ya madem. Oh my God. So you went straight, baby girl.
Si hivyo, like complicated, niko katikati.
Oh, you're a bisexual. So you can you just look at me?
Nacheza both sides.
So you can me. Also umewahi katia manzi na akakataa kuingia box?
Mara mingi, mara kadhaa. Kwanza the most painful part ni ile yenye anasema hii ni straight. Alafu alikuwa anakupea vibe zote za gay.
But maybe wewe ndio hukumpatia the first vibe kujua eti unamtaka.
Ah, unajua sometimes unafaa kuwa Taliban kidogo. Huwezi onyesha kila mtu uko very easy.
Uko bye. So you have ever umewahi kulana na manzi?
Eh.
How was it? Hey. This one is getting down. How was it?
As in, I think ukicompare sex ya boy na dem, dem ni better.
Why so?
Mwanaume ni kuforce issues sometimes.
Ana force dick ingie ama ana force issues gani?
Sometimes inakuanga dry, man.
Nini nakwanga, oh, pussy inakuanga. In short, manoma juu kumake dem akwe wet ama nini? Hiyo scenario imewekwa penia.
Ah. Siwezi taka ini happen.
Ehe. So hujatuambia how it is fucking a lady.
Okay. Ni better, tuseme tu ni better. Hakuna mali unaumia na ni rahisi kufanya dema squat kuliko boy kufanya dema squat.
Ai. Ai. Ah. So you can make a lady squat.
Twende tujaribu.
Amen. Director, oh, hatujamaliza. So, have you ever finger fucked yourself?
Dry spell. Unakumbuka kwanza hii COVID season?
I remember.
Kulikuwa kubad. Ilibidi tu.
So how did you do it? Ilibidi ume watch porn ama ilibidi ume fantasize with your lady?
Flashbacks, flashbacks, flashbacks.
Flashbacks za msichana mwenye umewahi kulama. Ni mgani ama huwezi mtaja?
Asa yako Kisumu University. Alikuwa aitwa Michelle lakini tuliachana.
Hey, Michelle. Michelle ulifanyia nini Rico? Alifanya nini?
Hmm?
Alifanya?
Bana alini cheat na boy.
Now coming to that scenario. Unaweza date msichana, but again unapata msichana anataka tena kudate another man. Bado utaendelea kukuwa naye?
Ina depend pia kaa ni sponsor. Tunaendelea tu na maisha.
Azina akipewa do pia anakutumia do kidogo.
Kaa ni hivyo ni sawa.
But tukiachana na story na sponsor yourself, huwezi date msichana mwenye unajua bado unamdishi na bado anaenda kudishiwa huko nje.
Ayo tunaachana on the spot.
Mbona juu pia maybe at some point anatamani dick mse.
Sasa siende kwa dick.
Sio ni kukuwa selfish?
Ah, si kwa selfish. Ile saa aliamua kunidate alikuwa anajua. Alikuwa anajua mimi sina mjuluzi man.
So how do you make your lady to get wet and stuff?
Ah, kuna toys, kuna toys.
Hey.
Kuna toys.
Director, ulikuwa na maji? This shirt is hot, man. Tuwezi kama again.
Twende bedroom tutaona.
Hey, Chimo. All right. So, kuna hizi stories zenye walikuwa wanasema about lesbianism, wakisema kuna kwanga pia bado na maugonjwa. So wewe personally, tuseme umepatana na mimi today and tuseme leo tunaenda kumake out na wewe, twende.
Kuna tunaenda kupimwa.
So si lazima kwanza uende kupima juu ujui msichana ako na nini.
Tunaenda kupimwa bana. Tunaenda kupimwa.
Ehe. So ugonjwa ya malesbian hutokana na nini?
Si ni normal tu kwa watu wengine except for hizo zingine. Naweza pata super G kutoka kwa msichana, naweza pata ukimwi.
Ehe. Ehe. Oho.
Kwani kusoma biology?
Biology noma, nilikuwa sijui na D plus. Ni D plus ama D minor. Alright, now winding up guys, kuna hii story na kuji finger fuck. Si ndio? Like how do you finger fuck a lady hadi akam? Juu sasa hakuna dick.
Si unatumia vidole, unapimanisha.
Ebu tuonyeshe tu.
Vidole zangu chafu.
Unajua wanatakanga refu Rico. Ebu tuone vidole zako Rico. So that's where walai.
Ni refu kuliko zako.
So una finger fuck aje hivi ama aje?
Hizo vidole mbili.
Oh, unaingisha mbili.
Hizo.
Oh, so ukiingisha moja yes work out.
Kwani wewe mjuluzi unatoshana na kidole moja?
It's bye bye guys, till we meet next time. But si kuna mjulusi na kwanga hivyo.
Kwani una fuck 1 year old?
Si kuna mjulusi na kwanga na kidole moja Rico.
Kwani ametairiwa ama?
Alright, sawa. So unatumianga vidole mbili.
Hadi mbili ni kidogo. Depending na venye
Hey, unachekesha director msee. Depending with.
pussy yake imezoea. Sasa siwezi.
So kuna kwanga na madem malele wenye unapata pussy zao si tight.
Si ati awacha nikwambie kitu moja ni hakuna dem anakuwa na pussy wide. As in pussy ujicontract. Like after sex, after one week inajirudisha. Si ati utarudisha virginity, but itajicontract.
So unataka kutuambia hujaifuckiwa na chali?
Siwezi sema hivyo, lakini bado naweza sema hivyo.
So unaweza taka?
Ah.
Utaki?
Sijafika hapo bado.
But sasa niseme, sasa tuseme umekuwa mkubwa, you have to make a family, wazazi wako wanataka uolewe, utadu?
Kuna hii kitu yenye unapeanga dem mwingine mimba kubebe.
Oh, unaweza peana ball ubebewe. Then uchoche mzaini yako.
Natafuta sperm donor. Na napotea 9 months. Alafu napiga huyu mdem picha, alafu nakata kichwa. Na Photoshop naeka kichwa yangu.
Wadau, nimekutana gangster. Huyu sasa ni gangster wadau. So till we meet next time guys, don't forget to subscribe. Don't forget to comment guys. Till we meet next time, it has been your girl Tabi. Watakupata wapi kwa mitandao?
TikTok bado tu ni Nashipai, Instagram Nashipai, Telegram nayo unanipata hapo na Rico na Stigal.
A nasty girl. I know you are so nasty. Sasa tena tupige episode tena ingine kadhaa. Tuongelele hiyo story ya lesbianism sana sana. Ama you teach them about sex stuff, sex education.
Sex stuff, Wanipate kitandani, wanipate kwa nyumba.
Hey, Rico. Rico umekula wangapi so far kuja?
Body count inaweza nunua gari.
Bye guys. Bye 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 bye.
Hey, your name?
My name is Brandy.
Oh, okay. Oh, sawa. The questions of the day number one. Which topic do you find it too difficult to discuss with your partner?
My partner.
Topic ile una finding like too difficult.
I'm not sure which topic, like maybe education.
Education.
Yeah.
It's a hard topic to discuss with your partner.
Like nimefikiria na like nimeona like education ndo hatujaiongelea.
Or what's your love language?
Gifts.
Gifts. Hey, kila msichana ni gifts. You know, I feel like all girls wanasemanga gifts. Okay, so it's like a challenge. We call your parent tumwambie umearrestiwa tuone reaction yake.
Guy. Guy. Hi, my mom will kill me.
Your mom will kill you.
Yeah, my mom will kill me.
Anaweza sema aje? Your mom is a which tribe?
Luya.
Aluya. Atakuongelesha Kiluya.
No.
Atakasirika.
Like so like unajua recently like nimekuwa nikisumbua kiasi, so like
Oh. Ashikupata.
Like nilirudi home late, so akaja.
Oh, akajam. Dealing with Gen Z. Yo, yo, yo.
But sikuwa nataka kurudi late, ni ilifanyika tu.
Ilifanyika tu. Baby, just happened, just happened. So you have Instagram, they go follow you.
Yeah. Brandy.
Brandy. Oh, the last one. Do you prefer short or tall guys?
I usually prefer tall, but mostly I'm attracted to short guys.
Tall. You're attracted to
Yeah.
But they
Like me, yeah, tall ni my type, but
tall is your type, but you find yourself with short guys.
Like I see that short guy, I'm like,
But then there's a friend of mine who was telling I was telling her, me, I'm not attracted to fat guys. And then he was like, me, I was not attracted to fat guys, but nowadays I just find myself I'm like fat guys, attracted to fat
guys, no. Like fat guys, they have nyash now. How can a boy have nyash?
Oh, they say?
Plus size.
Oh, plus size. Oh, fat is insulting. Yeah, true, true. I saw. Thank you.